Hello, naitwa Mtumishi Hekima, mtumishi wa Mungu. Leo nimependa kutumia nafasi kuzungumza kidogo juu ya habari ya nafasi ya rais pamoja na nafasi ya sisi wananchi. Kwanza ni pongezi Rais Samia Suluhu kwa kazi nzuri anayoifanya mpaka sasa tangu alipoachiwa na mtangulizi wake hayati Magufuli mpaka sasa tumeona mambo mengi yanazidi kwenda, japo wako waliobeza kwa namna ambavyo waliweza kubeza, lakini mwisho siku ukisema usiseme, ukweli utabaki pale pale. Mambo yanazidi kusogea kama ambavyo alisimama na ilani yake kwamba kazi iendelee na kazi imekuwa ikiendelea. Sasa kubwa zaidi ambalo nataka kulisema ni uhuru wa habari. Watu wengi wamekuwa wakitumia sana uhuru wa habari kwa kuwa kwenye utawala huu kumekuwa na freedom of expressions, freedom of expressions, uhuru wa kuongea, uhuru wa kuandika chochote. Unajua, katika serikali zetu hizi za kidemokrasia tuna freedom of expression kweli, lakini kuna kitu kinaitwa limitations of human rights. Katika haki za binadamu kuna limitations zake, kwamba unapokuwa huru hautakiwi utumie ule uhuru vibaya. Uhuru wowote lazima uwe na mipaka ya kisheria. Mipaka ya kisheria inapokuwa imeshindikana, tayari uko kinyume. Sasa tazama watu baadhi ambavyo wanaandika kwenye mitandao, wako wengine wanajaribu kutukana, wanakosea, wanajaribu kukejeli, wanakosea. Mimi niwaombe Watanzania wenzangu, tufike hatua kwanza tumwombee rais wetu kwa kazi anayoifanya. Sio kazi nyepesi, kazi ambayo yeye ndio mwamuzi wa mwisho, msemaji wa mwisho. Watajadili mambo mengi, lakini mwisho siku yeye ndiye anakaa na amua. Sio kitu chepesi. Kwa mazingira hayo tunahitaji kumwombea sana. That's one. Lakini mbili, tumtie moyo kwa kazi anayoifanya. Ni sawa kama raia unaruhusiwa kushauri kama kuna mahali hapako sawa, shauri katika mazingira ambayo ni ya busara. Basi acha matusi, haiwezi kutusaidia. Sisi ni wamoja wa Tanzania, tupendane, tushirikiane. Nchi ni ya Watanzania wote, hatuhitaji kufika hatua kuanza kuleta vitu ambavyo havifai. Ni hayo tu ndugu zangu, nafahamu hata hayo niliyoyasema, wako watu ambao akili zao siku zote zinafikiri kukosoa, kutukana. Kwa hiyo yuko mwingine anasema kwa nini unatafuta cheo, unatafuta nini? Lakini sina nia mbaya. Kama wewe ambavyo unaweza kupata nafasi kutuma chochote, unaweza kutuma ila cha kukosoa, cha kufanya nini. Mimi pia ni raia wa Tanzania, nayo haki ya kusema. Kwa mimi nafsi yangu inanisukuma na utashi wangu kwamba tumtie moyo rais, tumwombee. Kama tukishauri jambo, tushauri katika mazingira ambayo ni ya busara. Hakika tazidi kwenda, maisha ndo haya haya. Tupendane ndugu zangu wa Tanzania. Basi nikutakia siku njema, Mungu akubariki.